Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna darasa linasema hivi kwamba namna gani imani inaweza kubadilisha maisha yako. Ni somo kutoka kwa Bwana Yesu na jinsi alivyoishi maisha ya imani yakabadili maisha yake, na sisi anahitaji tujifunze, tuelewe na tuweze kubadilisha maisha yetu. Na moja kwa moja tuende kwenye darasa la leo. Tunaenda kuangalia mambo matano ambayo tunajifunza juu ya imani na namna ilivyoweza kufanya mambo makubwa, na yale tukiyaweka kwenye maisha yetu, ina maana tunaweza kufanya mambo makubwa duniani. Cha kwanza, imani inahamisha milima. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20. Tunaona Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba imani tukiwa nayo tunaweza kuhamisha milima. Kwa imani sio tu kuamini, bali imani ni nguvu ya Mungu. Kwa nini ni nguvu ya Mungu? Kwa sababu inakuja kwa kusikia neno la Bwana. Na ukisoma kitabu cha Yohana 6:63, maandiko yanasema maneno yangu haya ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo kumbe tunapoamini hatujengi imani katika hisia zetu tu za ndani. Tunajenga imani katika neno la Mungu. Na maana lile neno tunalolisikia ni roho tena ni uzima. Lakini pia Mungu anatuma neno lake ili liwaponye. Soma kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20. Lakini pia neno la Mungu ni taa, ni nuru. Soma Yohana 1:1 mpaka 6. Kwa hiyo tunapojenga imani ya kuhamisha milima katika imani, ukisoma Mathayo 17:20, tunajenga imani katika neno kwa kuliamini, si tu kuliamini bali kulifanya lile neno liwe wazi, liwe hai, liishi. Ndio maana maandiko yanasema imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo tunapoamini lazima tuchukue hatua ya matendo, kama inavyosema kitabu kile cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 26. Lakini kitu cha pili lazima tujue imani inaleta uponyaji. Marko sura ya 5 mstari wa 34. Ndio maana tunaona mama yule aliyetokwa na damu miaka 12 baada ya kugusa pindo la Yesu akapona. Yesu anamwambia imani yako imekuponya. Lakini kitu cha tatu, imani inafungua milango ya miujiza. Soma kile kitabu cha Yohana 11:40, utaweza kugundua kwamba kupitia imani unaweza kupata muujiza. Kupitia imani kuna mambo mengi sana ya kiroho yatafunguka. Mamilioni ya watu huwa tunapokuwa ni watumishi au tunapokuwa ni waumini, huwa tunahitaji tupate miujiza ya uponyaji au tufanye miujiza ya uponyaji kwa watu wengine, lakini inakuwa ni ngumu. Sasa watu wengi huwa tunaenda kwa akili zetu, fahamu zetu, lakini lazima tuamini katika Mungu kwamba Mungu ndiye anayetenda. Tuamini katika Kristo kwamba yeye ndo aliyeshinda, ili kupitia yeye iwe ni ishara ya kunenewa. Nataka nikusomea hapa Yohana sura ya 11 mstari wa 40. Maandiko anasema Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Kwa hiyo hapo anamwambia Martha kwamba nakupa uhakika Martha, ukiamini utaona utukufu wa Mungu, utaona Lazaro jinsi atakavyofufuka. Na kweli tunamwona Lazaro anafufuka. Kwa hiyo kumbe kupitia imani tunaweza kupata vitu ambavyo hatukuvitegemea. Unaweza kufufua mfu, unaweza kutakasa mwenye ukoma, unaweza kumponya mgonjwa, unaweza kufukuza pepo, kwa sababu Yesu amesemaje? Yeyote atakayeniamini, hizi kazi nizifanyazo na yeye atafanya zaidi. Na imani lazima iwe katika Kristo, na Yesu yupo kwenye neno lake. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana anakwambiaje kwamba anayeniamini, anayenipenda ndiye anayeshika maneno yangu. Soma kitabu cha Yohana sura ile ya 13, 14 na 15, ndipo utaweza kugundua na maana gani. Lakini nne, imani inaondoa hofu kwenye maisha yako. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari ule wa 31. Nataka nikusomea hapa ugundue nikiwa na maana gani ninaposema imani inaondoa hofu. Tukiwa nje ya imani tutaishi maisha ya hofu, mashaka, wasiwasi, na tuwezi tukampendeza Mungu. Maana maandiko yanasema pasipo na imani hatuwezi tukampendeza Mungu, kama kitabu cha Efeso 11:3, 11:6 inavyosema. Kwa hiyo kumbe tunapokuwa na imani tunaondoa hofu, maana Yesu anasema hakutuma roho ya woga, bali roho ya imani, ujasiri na kushinda. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 14:31, maandiko yanasema mara Yesu akanyosha mkono wake Akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Hapo alikuwa akimwambia Yohana, alikuwa anamwambia Petro. Petro alimwambia Mungu, kama wewe ni mwana wa Mungu, basi niruhusu nitembee juu ya maji. Yesu akamruhusu akatembea juu ya maji. Baadaye akaona hofu akazama. Kwa hiyo hofu inatuondoa kwenye mafanikio ya kimungu. Hofu inatutenga na baraka za Mungu. Hofu inatutenga na miujiza ya Mungu. Hofu inatutenga na matokeo mazuri. Kumbuka, hofu ni sura, picha halisi tunaijenga sisi wenyewe, aidha kutokana na hali, mazingira, vitu vinavyotuzunguka, au maneno au mawazo tunayojijengea, au hali tuliyowahi kupitia, au mazingira tunayoishi, au maneno ya kutamkiwa. Kwa lazima tujifunze kuliamini neno, kutembea katika neno na kutembea katika Kristo kwa kuiamini maneno yake, maana maneno yake ni roho tena ni uzima, kama Yohana 6:63 inavyosema. Lakini tano na mwisho, imani inatuunganisha na Mungu. Ndio maana Waebrania 11:6 anakuambia pasipo na imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Leo nataka nikwambie, ili umpendeze Mungu, ili upate matokeo, ili uhamishe huo ugonjwa, uhamishe milima, lazima utembee na imani. Na imani haiji tu kwa hisia zako, bali kwa kuliamini neno. Lazima ujifunze kusoma neno, kupenda kusoma Biblia, na yale maneno kuyabadilisha, kuyatafakari na kuyaanza kujitamkia wewe yale maneno. Lakini si tu kujitamkia, bali uishi maisha yanayopendeza Mungu ili yale maneno yafanye kazi. Maana maandiko yanasema maneno ya mwenye haki au maombi ya mwenye haki yafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Kwa hiyo tujifunze kujenga imani katika neno. Neno ni Kristo, maana Yesu Kristo ni neno. Hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye alitoka kwa Mungu, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima. Ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halitui. Kwa hiyo ili tumlete Kristo kwenye maisha yetu, tulete uponyaji wake, nguvu zake, mamlaka yake, upendo wake, hatima yake, na ili aweze tuongoza kama njia, kweli na uzima, lazima tuliamini neno lake. Ndio maana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 na 15 anakuambia, atakayeshika maneno yangu na kuyaweka ndani yangu, nami nitakuja na Baba tuweke makazi ndani yake. Kwa hiyo kumbe maneno yake ndo tunatakiwa tuyaelewe, tuyaamini, tuyaweke ndani yetu, tuyapende. Sasa tunapoyapenda, tukayajua, tukayaelewa, tukayafahamu na tukayaishi, tutapata matokeo. Mimi nakuombea kwa Mungu, imani yako isitindike, yani umwamini Yesu Kristo ili uweze kuwaongoza watu wengi na kuwasaidia watu wengi wamjue Kristo na kuweza kubadili hatima ya maisha yao. Mungu akulinde, akubariki, akupe neema. Ninakuombea kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.